Leo wacha nianze kwa kukuuliza swali ambayo ndio mada yetu kubwa kwa siku ya leo. Je, unasumbuliwa na maumivu wakati wa hedhi? Na kuuliza tena mtazamaji wa Dr. Mandai na Tambua TV. Je, unasumbuliwa na maumivu wakati wa hedhi? Kama jibu ndio, tumia tangawizi. Unaweza ukasema tangawizi si tunaweka kwenye chai. Hapana, mtaalamu Mandai ameshaifanyia utafiti. Hii inatumika kutibu maumivu wakati wa hedhi. Ndugu zetu wakina mama muda mwingi sometime wanapata hayo maumivu ya hedhi. Sasa mtaalamu anatuambia mara nyingi wakati wa hedhi kusikia maumivu ya tumbo, tumbo linauma, tumbo, mtu anahangaika, kuwa na hali ya kukosa raha, kubana misuli ya miguu na mapaja ni dalili za kawaida. Usiende huu ukahangaika ukafanya hivi. Mtaalamu anakwambia ni dalili za kawaida. Utaenda utakutana na wajanja, watakupiga, watakuingiza mjini. Kumbe mtaalamu Mandai yeye ambaye ni mtaalamu ambaye yupo vyema kabisa anakwambia ni dalili za kawaida. Anatuambia wakati mwingine hali inapokuwa mbaya zaidi, ambapo mhusika anapata maumivu makali ya mgongo, tumbo na huzidi wakati wa kutoka hedhi. Anasema msongo wa mawazo na wasiwasi vinatangulia wakati kubana misuli, maumivu makali na kuanza kutoka damu kidogo kidogo vinafuatia. Sasa mgonjwa anapokuwa na hali ya uoga inaathiri misuli kufanya kazi yake vilivyo, hivyo husababisha kuganda damu na kupelekea maumivu zaidi. Kuna wengine ni waoga sana, yani tumbo likiuma da ni hatari, labda hivi yani. Sasa anasema ile hali inapokuwa vile, mtaalamu anatuambia inasababisha kufanya jambo kuwa zito, inaathiri misuli kufanya kazi yake, misuli inakuwa ifanye kazi yake vilivyo. Mwisho wa siku tatizo linakuwa kubwa, kusababisha kuganda damu na kupelekea maumivu zaidi. Maumivu yanazidi kukuuma, kama ni tumbo litakuuma, mtazamaji wangu. Mtaalamu Mandai anasema maumivu hayo yanapozidi, wakati mwingine mgonjwa anaweza kupata kiherehere cha moyo pamoja na kizunguzungu. Kiherehere na kizunguzungu, ama kiherehere cha moyo. Ni kiherehere cha moyo pamoja na kizunguzungu, unakuwa unavipata hivyo. Sasa iwapo unakumbwa na maumivu wakati wa hedhi, usifadhaike, tumia tangawizi, inasaidia sana kwa tatizo lako. Nisikilize kwa makini, ikiwezekana chukua hata kalamu uweze kuandika, ama download video hii itakusaidia, ama tazama kwa umakini mkubwa, ama nisikilize kwa umakini mkubwa. Vyovyote fanya ili mradi upate kuelewa. Chukua tangawizi mbichi, ponda, chemsha kwenye maji ya kutosha kwa dakika zisizopungua 10. Ongeza sukari kidogo baada ya kuipua. Chuja na kunywa glasi moja ya maji hayo. Tangawizi zipo nyingi sana, tunazitumia vibaya vibaya tu, naweka kwenye majani. Kwa hiyo kumbe unaweza pia hata chai yako ya nyumbani ukaifanya ni chai ya tangawizi, mtazamaji. Hili ni darasa ambalo nalipata kupitia mtaalamu Mandai. Kwa hiyo tumia dozi hii kutwa mara tatu. Zingatia kunywa baada ya kula. Matibabu haya anza siku 3 kabla ya kuingia hedhi na katika kipindi chote cha hedhi. Ebana, kama una tatizo endelea kukwambia lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Cha muhimu zaidi, hatubagui dini, hatubagui mtu na siasa gani, hatubagui huyu ni bosi labda kiasi gani. Sisi tunamjali mtu wa aina yoyote. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mtazamaji, bila shaka utakuwa umeendelea kunielewa hapo zaidi. Kwa maelezo zaidi Wasiliana na mtaalamu Mandai 07 45 900 600. Narudia 07 45 900 600 iwapo utataka ufafanuzi wa jambo. Pia mcheki kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com au tembelea TV ya Tambua TV na ile ya Dr. Mandai TV. Zote hizi zinapatikana YouTube channel, lakini pia unaweza kusikiliza redio mbalimbali pamoja na vituo vya television na maandiko mbalimbali kwenye vitabu mbalimbali ambapo mtaalamu Mandai pia huandika. Lakini ukiingia Google kule ukiandika mtaalamu Mandai, Facebook, Instagram Dr. Mandai, unakutana nao na mwisho wa siku unapata suluhisho wa tatizo lako. Mimi naitwa Bakari Suya, mtangazaji wako wa kila siku. Endelea kuwa nami moja kwa moja hapa kutokea studio za Mtaalamu Mandai, Tambua TV pamoja na Dr. Mandai. Endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali. Asante na bye bye.